Wanasema siri na adhabu ya kaburi aijuaye ni maiti. Ndivyo ilivyowafanyikia baadhi ya wakazi wa Taita Taveta ambao walikuwa na kaidi masharti ya korona. Serikali ikiendelea kuhimiza wananchi kuzingatia masharti muhimu ili kupunguza maambukizi ya homa kali ya korona huko Taita Taveta, wale waliokiuka masharti hayo na kuingia katika karantini ya lazima wanatoa onyo kwa wengine, kama anavyoelezea Hezron Kimari kutoka shule ya wasichana ya Mahoo huko Taveta.
Naam, kwa hivi sasa niko moja kwa moja kutoka shule ya wasichana ya Mahoo ambayo iko eneo la Taveta, na hapa ndio kile kituo ambacho wananchi wanaovunja sheria wakati huu wa janga hili la corona wanahifadhiwa, na nitakuwa nazungumza na baadhi yao watusimulie maisha yamekuwa vipi wakati wa kipindi kizima ambacho wamekaa hapa ndani katika kwarantini hii.
Kwa majina naitwa Zara Chirunga. Mimi walinichukua hiyo tarehe 25 asubuhi, wakanileta hapa nikiwa na watoto wangu wawili, na walivyonileta hapa nikakuta mazingira ni magumu humu ndani, kwa sababu walinichukua ile kighafla bila mimi mwenyewe kujipanga. Na kwa nyumba hata nilikuwa nimeacha manguo kwa maji, kwa sababu walinipata nikifua asubuhi. Nikapata hapa, nikakuja hapa nikalalia tu kitanda, hakina mattress, hakina nini, pamoja na watoto. Na huku Taveta niko kishughuli ya kikazi, sina ndugu, sina nani. Ndo nikapata rafiki yangu mmoja nikamjulisha kwenye simu, ndo akanionea huruma, ndo akaniletea mattress na akaniletea na shiti ya kujifunika, akaniletea na neti kwa ajili ya watoto. Maisha hapa ni magumu mno. Kwanza upande wa chakula, ukiwa huna pesa, ukiwa huna ndugu, ukiwa huna nani wa kuja kukuona, maisha ni magumu kwa sababu hakuna chakula, unajitegemea wewe na mfuko wako. Kama hauna hela, ndio hivyo maisha unakuwa so unakufa hapo na njaa, unategemea tu mawenzako waletee chakula ama mtu ana chakula akugawie.
Tulishikwa baada ya mimi kwenda Mariakani, nilienda kuzika kakaangu, alikuwa mwalimu, alikuwa amegongwa na trela. Hata tulivyoenda kuzika, tulikuja vizuri mpaka nyumbani, maana tulipewa 3 days, tulijaza makaratasi, tukaambiwa twende kwa chifu, kwa sub chief tukajaziwa. Tukaenda mpaka Voi kwa OCS tukajaziwa. Alafu ndo tukapata safari ya kwenda Mombasa, lakini OCS alitupa 3 days. Hatukufika Mombasa, ni nyuma ya Mariakani, sehemu nyingine inaitwa Gwasheni. Tunaenda tukazika kakaangu vizuri. Hiyo 3 days tukarudi. Tulivyorudi kufika nyumbani ilikuwa ni jioni, tukalala. Kesho yake mida kama ya saa 9 ndo tulichukuliwa mzega mzega, yani mbio mbio, tulikuwa hata hatujakula. Nilikuwa na mamangu mdogo, alikuwa ametoka shambani, hatukula. Nikachukuliwa mbio nikaletwa hapa. Tulivyoletwa hapa, nilivyokuja hakuna kitanda, kitanda kiko, mattress hakuna, chakula hakuna. Ikabidi niseme jamani, mimi ni Muislamu, hata nimefunga chakula jamani. Nikalia, nikaambiwa nenda kanywe maji. Yaani hakuna malazi, neti hakuna, tukalala kwa simiti mpaka kesho yake asubuhi ndo tukajulisha watu. Wadogo zangu ndo wakaja kutuangalia. Lakini tumepimwa kama mara mbili. Tumepimwa mara ya kwanza, tulimaliza siku 14 tukapimwa mara ya kwanza, mara ya pili pia tukapimwa juzi na tusikia matokeo yametoka, mpaka leo hatujatoka, tuko mahali hapa. Nimewacha watoto wadogo, nakumbuka niliacha mtoto mlangoni mdogo, mtoto wa miaka 4. Sikujua hata atabaki na nani, mimi nilikuja tu niliambiwa nipigie watu simu, na mimi sina mtu wowote hapa, wadogo zangu wote wako Mombasa.
Quarantine hii ni kwamba mtu unapoingia mahali hapa, jambo la kwanza haupewi nafasi yoyote ya kujielezea na wale ambapo wamepewa information ya wewe kukuleta wewe mahali hapa, ama wale ambao wanaokuchukua kuleta mahali hapa. Hawakupi nafasi yoyote ya wewe kujieleza isipokuwa wao wanafanya kulingana na vile wanavyojua wao. Kwa hiyo haki hapo inakuwa haitendeki kwa mtu kwanza kujua kwamba yuko hapa kiusawa ama yuko hapa kiusawa. Jambo la pili ni kwamba hapa mahali unapoingia kitanda ndo utapewa cha chuma, hakina mattress. Vitu vya kujifunika hakuna. Wakati mwingine unaweza watu ukaingia hapo ukakaa siku mbili ya tatu pengine ndio upate neti. Hapa kuna umbu. Unaweza toka nje wewe ni mzima ukaingia hapo ukatoka na maradhi kama malaria. Lingine ni kwamba hapa hakuna chakula cha kwamba eti kwamba kuna chakula ya serikali ambapo inawahudumia watu walioko hapa Taveta quarantine ya Mahoo Girls. Hakuna chakula ambayo inasimamiwa yoyote na serikali isipokuwa ni mfuko wako wewe mwenyewe na ujijue wewe mwenyewe.
Mimi nilipoletwa nilitarajia nikifikishwa hivi nitapimwa. Hiyo siku sikupimwa, nikakuja nikachanganyishwa na watu wengine, nikaambiwa nitabaki nitapimwa kwa siku 7. Wale niliwapata hapa sijui walitoka kwa njia gani, na huku ni mpakani.
Ilikuwa inapaswa hata nilikuwa nimeingia pale kwa mlango ningekuwa nimepimwa, nikawa najua kabisa nisichangamane na wengine. Tukakuwa tumechangamana na watu wengine, sasa tukawa huwezi jijua. Sasa wale ambao kuja kwa paka siku 7 nikakaa na wale wengine, hata kama niko na ugonjwa nahatarisha maisha ya watu wengine. Kama umeambiwa usitoke, usitoke. Jizuie ndani, maana ndio ni ugonjwa na ni ugonjwa ambao tunapaswa tutii serikali yetu. Imesema ni ugonjwa, ugonjwa huko. Na nashukuru kwa wale ambao wamesikia wito huo wamekaa. Na nataka kuzidi kuambia wale ambao wanazidi kusafiri wasitoke, wakae. Maana hata utakapokuwa umeandikiwa hiyo barua, hiyo barua ni uongo, itakufanya bado uingizwe quarantine. Tafadhali hata kama umpatiwa barua hata na chifu, umpatiwa barua hata na DC ya huku mahali unakaa, kwa mkoa unakaa, tafadhali usikuje nayo, usisafiri. Maana utakapokuja utajipata kwa yale ambayo nilijipata mimi. Kwa hivyo ningependa mkaa mko manyumbani, kaeni manyumbani zenu na mzidi kuomba Mungu tu hapa manyumbani zenu.
Kama tulivyosikia, hayo ndiyo maoni ya wale ambao wamewekwa katika karantini hii ya lazima hapa Taveta, na simulizi zao wanasema wamepitia hali ngumu ya maisha kwa sababu wanajigharamikia wenyewe kila kitu kukaa hapa. Wito wao mmoja ni kwamba kwa wewe mtazamaji, uhakikishe unalinda na unahakikisha unafuata sheria zote za serikali ili kuepuka kuingia katika karantini hii ya lazima. Nikiripotia KTN News kutoka Taveta, mimi ni Hezron Kimari.
Shukran sana Hezron pale.